Tunamshukuru Mungu, takriban siku 10 zilizopita hao wagonjwa walioko mbele yetu wameweza kupata huduma ya upandikizaji figo. Tunawapongeza sana uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili kiongozwa na Profesa Janabi kwa kuwa na maono haya ambayo tunaendelea kuyaishi kwamba Mloganzila tumeweza kupandikiza figo mpaka sasa wagonjwa 7. Upandikizaji figo sio jambo dogo, na usipokuwa na kiongozi mwenye maono na courage hamwezi kufika, kwa sababu utakutana na viunzi vingi. Napenda kuwashukuru sana kwanza wagonjwa wetu waliojitokeza wakasema kwamba wanahitaji huduma, nasi tukaingiza kwenye mchakato wa kuweza kuelekea kuwapatia hii huduma takriban miezi 3 iliyopita. Lakini zaidi ya yote, ndugu zao ambao wao wenyewe walijitokeza kuweza kuwa tayari kuwachangia ndugu zao figo ambao wana matatizo, na hatimaye leo hii wanaona tabasamu limerejea kwa ndugu zao baada ya kuwapatia figo, na wao wenyewe kama mnavyoona wakiwa na afya njema kabisa. Mtu akipatwa na matatizo ya figo, figo zinashindwa kufanya kazi. Figo ndio inayotoa taka zote katika mwili. Hivyo figo inapokuwa imeshindwa kufanya kazi, zile taka zinajaa kwenye mwili, na hivyo mtu hawezi kuwa na maisha yaliyo bora. Ataanza kushindwa kula, atatapika, ataharisha, atakuwa anaanza kuishiwa damu. Lakini ili kuweza kumsaidia kwenye hilo ili aendelee vizuri na maisha yake, tunamuingiza kwenye programu ya huduma ya figo bandia. Figo bandia ndiyo dialysis. Kwa hiyo dialysis inamhitaji mgonjwa afike kwenye mashine ya dialysis takriban mara 3 kwa wiki, na kila anapoenda anaenda kukaa kwa muda usiopungua masaa 4 kuweza kuchuja zile sumu. Kwa hiyo utaona, na anapoenda siku yake anakuja dialysis, anasindikizwa na ndugu zake. Kwa hiyo utaona mgonjwa anapoanza kufanya huduma ya dialysis, karibia shughuli zake zote za kimaendeleo zinasimama na shughuli za ndugu zake za kimaendeleo zinasimama. Kwa ujumla familia hizi zinashuka sana kivipato, kwa sababu muda wa kuweza kutengeneza pesa kufanya kazi unakuwa wote unatumika kwa ajili ya dialysis. Na mbaya zaidi, kama tunavyoona wizara yetu inatuhamasisha watu tukate bima, wengine wanaokuwa hawana hata bima sasa inakuwa ni tatizo, kwa sababu unapokuja dialysis lazima ulipie, kwa sababu vile vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya ile huduma ya kuchuja damu vinahitaji kununuliwa. Kwa hivyo utaona jinsi ambavyo hizi familia zinakuwa zinapata tatizo. Lakini inapotokea sasa ndugu yako ana shida na ikaonekana kwamba anaweza kupandikizwa figo, maana yake hiyo familia inapopandikiza inaondokana na hayo yote ambayo yalimhitaji kuyafanya wakati huyo mgonjwa anafanya dialysis.
Kwa majina naitwa Dr. Hamisi Saka, daktari bingwa wa upasuaji mfumo wa mkojo. Awali ya yote napenda kushukuru kuhudhuria kwenu katika hafla hii ya kuweza kusherekea leo hii kuruhusu wagonjwa wetu ambao wamefanyiwa huduma ya upandikizaji wa figo. Aina ya upasuaji inayofanyika kwa yule mchangiaji wa figo ni tofauti na upasuaji mwingine unaofanyika katika hospitali zingine. Upasuaji unaofanyika katika hospitali yetu ya Mloganzila kwa yule mgonjwa ambaye anachangia figo unafanyika kwa njia ya matundu madogo, yaani kwa kitaalamu inaitwa hand assisted laparoscopic donor nephrectomy. Yaani tunavuna hiyo figo kwa kutumia matundu madogo. Hii upasuaji huu hauhitaji kuwa na Kufanyika upasuaji mkubwa, maana unafanyika upasuaji mdogo. Kwa hiyo ni operation nzuri ya kisasa zaidi, tukishirikiana na mtaalamu wetu Profesa Park amekuwa akitumenta. Natumai baada ya muda mfupi siku zijazo zoezi hili tunaweza kulifanya sisi wataalamu wa ndani wenyewe.